Hey.
Wewe,
Hey, hey, hey.
niingie ama nirudi? Ah, ingia.
Ingia.
Viatu, viatu, viatu.
Hata ukitaka kulala pia lala hapa.
Kwani hakuna slippers hapa? Eh, nawe.
Wacha nikusalimie.
Ai.
Wewe na usijali.
Ai, ai, ai. Ati waswaiba.
Mambo.
Eh, na wewe.
Habari ya masiku.
Swai.
Ya Mombasa, ya Mombasa, ya Mombasa.
Mrembo. Bae. Tunayo ama hatuna?
Ali, li, li, li.
Tunayo. Aki, nimefurahi kukuja hapa. Eh?
Eh.
Ah, nimefurahi. Eh, hata babu amekuja. Baba amekuja kunisalimia nakwambia. We, haya ya ya. Sasa baba, ni mzuri.
Mm. Mm.
Unaendelea na masomo?
Eh.
Ama ulikataa?
Sikukataa.
Ah, we naye maswali gani wauliza mtoto? Hmm?
Eh.
Mambo.
Poa sana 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 sana.
Umeniletea nini?
Kitu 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 kitu. Nikupe ama niwache?
Unipee.
Nikupe.
Eh.
Hey.
Israel, si ukaniletea ile toothpick.
Wewe nawe ngoja nikupe kitu. Hey, nawe atakuletea.
Kitu gani we naye kwani alikuwa mkutuma?
Ah, te kitu ate toothpick.
Hmm? Ulianza lini kumletea mtoto wangu vitu?
Toothpick. Fuka macho.
Oga kabisa.
Eh, hata mkono ya left, ya right. Ah, kumbe amejua. Hata kama amefunga macho anajua. Hiyo na usipatie mtu.
Ah, nenda kakae kule. Nenda kakae kule tena na wageni.
Acha nawe. Ah. Wewe nawe si ungojea kule kidogo.
Basi hebu niombee hii biskuti kabla uile, maanake hata sijui umewekewa nini.
Ah.
Amen, nimeshaiombea. Hmm?
Umeiombea? Wewe ni wale wa Shakahola.
Shakahola gani?
Sasa umeiombea ifanye nini?
Najuaje umemletea mtoto wangu nini?
Waswahiba nawe kai.
Inaweza kwa biskuti ikwame kwa koo yake alafu anze kukohoa.
Mm. Na wewe unanishtua. Baba, enda ukae pale, mama yako atacheke. Inaonekana anaweza kukonda roho. Mimi sikuli watoto.
Kule watoto, kwani nikwambia wala watu wewe?
Na ile maneno ulisema aje?
Gani?
Eh, Waswahiba. Hey, wewe uko na maneno. Guy. Ah. Mtoto anaendelea namna gani Waswahiba?
Gani?
Si ukijana yako masomo na ulikuwa umeniambia.
Siwamwona iko vizuri. Umemletea biskuti, ameanza kula ndo aniulize yuendeleaje.
Uliniambia. Uliniambia ile wakati mwingine alikuwa anakuja huko.
Israel, hebu njoo huku.
He, nawe.
Njoo.
Oh, niachane mimi nikule biscuit.
Haya.
Mimi ndo nijibu hivyo, biskuti leo ingeuka chakula wewe. Eh? Nitakupiga. Ngoja utaniona, utanitambua.
Waswahiba. Haya. Namna gani?
Ah, wajua mtoto mpaka umdiscipline. Ama wataka we kama yule wako.
Si ule wangu. Wangu niliacha unamuita kidudi, kidudi, sijui kidudie. Ulimuita aje?
Makena.
Oh. Sawa sawa. Na bwana naye nako namna gani?
Ah, dada.
Eh.
Ile siku ya Father's Day nilikuwa kwako. Mtoto wako akoi yakwambia uende umchukue babake, murudiane, yataka kumuisha happy Father's Day.
I, e. Mm.
Sasa leo nkuja kuishi wangu, sukamuishi huo wako.
Sina ubaya na wewe Waswahiba.
Ah, ubaya gani unkuja nichunguza wewe? Hii ni kunichunguza. Najua mimi, najua wanakusoma polepole, wanichunguza.
Wewe sasa wewe ndio rafiki.
Uko nataka uwe nini?
Nasikia vitu zako vile zinaanguka peke yake hata huko jikoni.
Mimi nyumbani kwangu labda mpaka.
Na umetoka kuomba saa hii.
Paka.
Paka mtu.
Mm.
Paka shume.
Ah, wewe.
Wewe kusema ukweli Waswahiba.
Ah, we nipashe yule mtoto wako mwanamume ulimpata naye ama?
Sijapata na mtu na wewe ulikuwa unamwekelea. Ni kama wewe uko na mdomo. Ye? Uko na hapa mingi. Ma hata nikiambiwa na nani? Mm.
Yule mtoto wako hasikii wewe umuone wewe. Ati amsoma akafika university gani? Mi huyu wangu atasoma aende Harvard.
Hadi Harvard.
Mhm.
Harvard iko upande gani? Ya Kenya.
Uone, hujui.
Iko upande gani ya Kenya?
Siwezi kukwambia uanze kumwombea mabaya.
Labda Isiolo. Labda hiyo iko Isiolo. Ma.
Uanze kumwombea mabaya.
Mimi niombee mtoto yako vibaya ati juu ameenda Harvard.
Wewe niambie ulimpata na wanaume wangapi? Mbona hutaki kuniambia? Hiyo waruka. Mtoto wako ya kudanganya.
Hapana.
Ni mzuri yule mtoto wako.
Ah, Waswahiba. Waswahiba uko na mdomo. Nimekuja kujua hivyo. Wewe sio rafiki. Sikudanganyi.
Ah, Swaiba.
Leta hiyo machama yako eti nimeshikaniana na wewe, hata hiyo sitaki. Juu hapo ndio unatoa mdomo sana.
Mtoto gani huyo hajawahi shika mimba mpaka leo? Kumaanisha yuazitoa na we ujui.
Sasa mambo ya mimba umetoa wapi?
Yuazitoa. Ah, mi nilikuwa nafikiria kama rafiki na kupangia rafiki.
Sasa hiyo hata akisikia gai na vile pia mtoto yangu iko na mdomo, si atakwambia kitu baya. Kusema ukweli.
Nitamchapa.
Vile umechapa hii yako.
Wangu siwezi mpiga. Ah, mimi sipigi watoto wangu.
Hii. Hii.
Hiyo ni show. Mimi sitaki hizo biskuti. Usiwahi niletea mtoto wangu chochote. Hapa kwangu silete. Babake yanunua kila kitu.
Kwangu unakujaga kama umesimama na wewe ni mama mkubwa, hata unapewa heshima huko kwenu. Wewe ni mchakaona.
Shaka, mimi waniita Shakahola, mimi nakusaidia kuangalia boma yako, waniita Shakahola. Kama si mimi nikuambia ufukuze yule bwanako, kama si mimi. Alafu mtoto wako anakuja kukudanganya Father's Day. Rudi kwa bwanako.
Kuna wakati mlionekana na huyo bwana, ni kweli?
Rudi. Ah, nikifanya
Hapana, kuna wakati mlionekana na ndio ulikuwa na shida ukiniambia toka toka kwa bwana, toka.
na wangu nikionekana na wako wangu ni mtu wa
Wasaiba. Wasaiba, ile maneno nimesikia yako sio mzuri.
Ni nzuri.
Sikudanganyi.
Mimi
Marafiki sio kama wewe.
siwezi kukuramba, siwezi kukuramba nyuma. Mimi si Shakahola.
Kuna hapa nikufanya nini?
Shakahola waachie wenyewe. Shakahola ni ya deep state. Mimi siwezi kukufanyia hivyo.
Hey. Hey. Ndio mbona unaongea hiyo Kiswahili ya huko kwao?
Mimi nimezaliwa huko.
Oh. Oh. Ni wacha nikuambie. Yi? Wakati utajua mimi ni nani. Yi? Urafiki yako ninaona utaishia hapo. Na pesa yangu ulete. Nimekumbuka hiyo maneno.
Ah, jamani, haitafika hapo.
Hapana, wewe ni mnyang'anyi, wewe ni mwizi, wewe ni mwekelea mtu maneno, wewe ni mdomo.
Ah, jamani, nakuibia nini? Nakuibia nini? Nilikutafutia dawa ya kumfukuza bwana
Hiyo dawa haikufanya kazi vizuri.
na si alienda.
Juu nilirudi nikajua muko na yeye pale mnaonekana kwa hoteli. Ni kweli?
Silikuwa ameniita nimwambie venye wewe unaendelea, naogopa.
Umekuwa paparazi ya kujua maneno ya watu.
Sasa si nikusaidie jamani, Swaiba, Swaiba.
Kwako kumekushinda. Siku ingine bwana yako nimesikia ameenda huko Kisumu. Kisumu alikuwa ameenda kufanya nini? Sema ukweli.
Hebu niambie.
Ah, hapana.
Hata alienda wapi?
Kwangu unataka kutengeneza ni kweli na bwana akatoroka. Bwana yako anasikika ako Mombasa. Kunaitwaje huko bwana uza samaki Kisumu.
Yule nilichukua nikamfunga. Dada, penye nimemweka hapa. Niko na rada na mcheki. Hapa paribiki kitu, si kama hapo kwako.
Na kanisa unaenda kufanya nini?
Kwa kuomba Mungu.
Na huyo Mungu hajawahi kukuja mpaka wa leo.
Ha! Mungu aliniokoa mimi, ni mwokovu. Hata sasa ukitaka tupige magoti nikuombee.
Na unatengeneza bwana na unaomba Mungu. Mungu gani?
Na si nimemfunga kwa maombi.
Ah, wewe thiĩ na kũu we. We wachana. We watu wa mama wakikusikiza wataenda vizuri.
Ah, wataenda vizuri. Kiswahili wewe wanafurahisha. Mimi nakupenda.
Mbona nakohoa hapa kwako?
Leo Swaiba wewe ukikohoa wataka kuniambia kuna mchina hapa analeta corona?
Sikuwa nakohoa nikikuja. Umeelewa hiyo maneno?
Gani?
Sasa wacha nikuambie Waswaiba. Wacha hapo unapenda kuniita Swaiba anga sai nini? Unaelewa? Tafadhali si ukuwe mama mzuri, mama mwenye hana tabia ya mdomo, ya kutusi watu, ya kuchapa watoto, kuwekelea watu maneno, wizi. Uko na ma. No.
Yaani mimi ndo wanishtakizo vitu zote. Ningekuwa mama mbaya ungekaa hapa kwa nyumba yangu?
Si mimi nakwambia vile mimi nimekusoma. Nimekuonyesha tabia mzuri, ukae vizuri na watu, ukuwe mama mzuri, mama anaeleweka. Sasa unajua kuna tabia zingine unakuanga hata ipelekani na miaka yako.
Hata wanishangaza. Hivi sasa umeanza kupiga miaka yangu.
Yes. Yes.
Wapiga miaka yangu, mimi ni mama mbaya.
Yes. Urafiki wetu ni wa kutoka kitambo, ni kweli? Lakini sasa juu ya tabia yako mbaya.
Mimi nashukuru tangu nitoke Mombasa ni wewe ndio umenikaribisha.
Ndio.
Lakini najaribu kukusaidia huoni, wanita mbaya.
Ni kulingana na vile nataka ukue, yani kieleweke. Umeelewa?
Kieleweke kwani ni tuko kwa siasa sasa?
Ndio hiyo siasa iko hapa ile ya maneno ya ukue wewe mama mzuri, ni kweli? Eh?
Yaani mimi Jamani, Swaiba waniita mimi mama mbaya mimi.
Wacha mtu akikuangalia anasema naweza taka kukua.
Wasema mimi nakuendea kinyume, mimi mara nakuroga, mimi mara sitaki mtoto wako, mimi mara sijui niko mchoyo, mimi mara sitaki hati ujue watoto wangu. Ngoja nikuulize, hayo maneno ambayo aniambia yote Uswahilini kule yaitwa udaku.
Udaku. Acha wewe usiseme mambo ya udaku. Sasa ukileta mambo ya Uswahili ati ya udaku, siwezi kujua udaku.
Udaku, umbea, umbea, umbea huo.
Hata labda udaku ni matusi, unanitusi.
Mimi sijakutusi, wajua kwani Nairobi hamjui mdaku ni nini?
Juu unajua mimi sijui ati udaku ni nini.
Wasabasi wakubwa kwanza wako Nairobi, hata si Mombasa.
Kumesema udaku, ukasema usabasi, ukasema anga ubea, anga ubenini. Hizo vitu zote usitumie hiyo lugha yenye mimi sitaelewa.
Hebu sikiza, wacha kupika Kiswahili vile mnapika masakura zenu.
Eh.
Masakura, chukua karoti tumbukiza, chukua sijui nini tumbukiza, tufu, pa! Ndo maneno zenu.
Ishie hapo we guy.
Aishi, mimi nakusaidia, mimi ni rafiki mzuri, usiniite mbaya.
Eh? We.
Mimi sioni mbaya wangu.
Wasaiba.
Swaiba sio wasaiba. Wasaiba ni nini? Wasaiba, wasaiba, kwani wewe ni Mjaluo wasema ushaiba?
Unaona hiyo musaiba, siwezi kusema vile wewe unaisema.
Mimi sielewi wasema nini.
Uelewe lugha yangu. Ninaweza kusema waswaiba ndio ushike maneno ile mimi nakwambia. Badilisha.
Sikiza mwanamke, Ukija kwangu, ukija hapa, mdomo wako ufunge ama mimi nitakumeza.
Eh. Eh. Eh.
Msiniletee hizi zenu za Nairobi. Hey.
Waswahi. Wasaiba.
Sasa waendapi? Utakuambiwa wewe wataka uniambie.
Lakini tumekubaliana ubadilishe. Ni kweli?
Sibadiliki, mimi niko hivi hivi.
Wasaiba.
Jana, leo na milele niko hivi.
Hivyo ni umeona unarukaruka hapa kama huyo hao watu wa huko Mombasa, eh? Rukaruka hapo peke yako juu nyumba ni yako. Ukikuja kwangu nitaruka vile mtoto yangu aliruka kwako.
Kwaheri, kwaheri, hata sikusindikizi. Nasikia kuumwa na miguu. Tafadhali nikande hii miguu yangu.
Usikuwe na roho mbaya Waswaiba, kuwa na roho mzuri.
Sina roho mbaya, sina roho chafu, nakupenda. Ungeingia hapa kwangu. Ungeingia hapa.
Lakini ile maneno umeniambia hapo ya teudaku ya ubea akasijui ya unini hapo.
Wewe nenda kapike masakura huko.
Masakura.
Ujaze na tufu. Bwanako yakimbia kwa sababu wajaza sufuria tufu.
Imefika hapo
Ah, sikusema hivyo.
Wasaiba huwezi kubadilisha tabia kusema ukweli.
Hey, jamani. Hey.
Na vile uko mkubwa. Mwili yako ni nono, huwezi kufikiria ati mtu kama mtu. Hey, umekula pilau ya huko sijui wapi Mombasa. Si ubadilishe. Hii nawe kuwa na tabia.
Pole. Acha nikusindikize, acha nikusindikize.
Ishara, ishara ni kusema nini? Hii hapana, wewe rudi huko.
Wacha tu nikusindikize. Ai, sirudi yake.
Hapana, rudi. Rudi tu.
Ai, pole. Pole pole pole.
Hapana.